Nelda Kisinga pamoja na basi leo tutatembelewa na kocha wetu mkubwa sana Mtanzienzo aka Putin mzazi.
Lina, kocha mzazi aka Putin.
Karibu sana kocha, mambo vipi?
Freshi mzuka mwingi.
Niaje? Karibu sana kwenye kipindi chetu cha safari ya beach.
Yes,
Ndio.
Bwana kocha, hem tuambie leo tuna maswali mawili matatu.
Naam. Ya.
Wewe ukiwa kama kocha, ukiwa kocha mwenye uzoefu wako mjini.
Ndio.
Hem tupe habari. Tunaona mabondia wengi sana wanapenda kuja beach kufanya mazoezi.
fanya mazoezi. Yes.
Yeah.
Okay.
Kwa nini hawatumii sehemu kama gyms au viwanjani au roadworks? Kwa nini hawatumii sehemu hizo?
Hem, mmetuambia ni kwa nini, nini kinawashawishi mpaka waje beach na sio kwenda kwenye mapagari wapi wapi, wanakuja beach kwa nini?
Hem tuambie kuna siri gani?
Unajua mazingira ya beach yapoje? Mazoezi unamleta boxer kuja kufanya training beach kutafuta ufiti, hususan wa upepo. Awe na pumzi ya kutosha kwenye ulingo kwa sababu ya mazingira ya beach kulitafuta jasho sio mchezo.
Ndio
Kwa sababu hapa muda wote unaona kama hivi unavyopigwa upepo hivi. Muda wote unapigwa upepo na baridi mwilini. Na maana kwamba unapofanya unataka mazoezi ufanye mpaka utoke jasho katika eneo la upepo.
kwa hutaki jasho. Yes, ndio,
Umeelewa? Sasa ndo unaupata ufiti ule wa kutosha, wajiona kweli mimi niko fiti, hasa hususani kwenye mchanga, upigaji wa mbizi, na upiga mbizi unasafisha mapafu yanapumua kwa wakati kwenye ulingo.
ndio,
Na mchanga unasababisha ringi isikusumbue, na maana ringi inabonyea kidogo kikanyaga hivi. Kwa hiyo unakuwa unacheza nayo vizuri, au choki mapema. Na vile vile mikono yako kama utakuwa huwezi kuweka guard kuzuia ngumi, mikono inakuwa iko chini. Kwa mikocha kama mimi nakuchukua na kuleta hapa bichi na kuingiza maji ya umu na kuvalisha glove, ukae hivi nusu saa na ufanye kile ninachokitaka mimi. Endapo ukishindwa ukiingiza zile glove utalipa 150,000. Na maana maji yako humu, na maana unakaa mpaka nitapokuambia time unatoka huko hivi round 12.
hatari.
Najua ukienda kwenye ringi pale utaweka gadi mwanzo mwisho kwa sababu usha train kwenye maji.
Ndio,
Sasa
Umenielewa?
na hebu yes,
kocha, hem tuambie kwenye kuna uhusiano gani kati ya kumtwanga mtu KO na kwenye maji? Hem tuambie hiyo ngumi inakuwaje? Kwa sababu ngumi ya kwenye maji, hem tuambie kuna siri gani?
Sasa jepesi ndio maana nacheka.
inahusiana nini?
Na kwa hivi unapoweka gadi, kuna wengine hawawezi kabisa kuweka gadi, mikono wao kuleta hapa, wanakuwa wako hapa. Hata umfanyishe mazoezi vipi? Kwa hiyo unataka umfanyishe mazoezi kwenye maji, hususan baharini, ukute maji yamekuja mpaka humu, ndio unamuingiza eneo la kifua. Anavaa zile glove, anakuwa muda mwingi yuko hivi. Kuna kitu kinaitwa shadow box, unaambia piga shadow, mikono isiende chini, ikienda chini kigusa maji utanilipa 150,000. Hizo ni gloves nimenunua.
Wow,
Kwa hiyo yeye kwa adhabu ile hatopeleka mikono chini, hata akatoka vipi, hata akitoka vipi ataweka juu tu.
lazima ikae tu. Wow, na
Na sisi tunataka ni kwa mikono iwe juu.
nataka uniambie sasa kingine. Hivi niambie hizo enzi zamani, ukisikia safari ya beach ilikuwa inakuwaje kuwaje au inakuwa na mshamsha gani?
Mzuka ni vipi?
Maandalizi gani yalikuwa yanaendelea?
Nyinyi sasa hivi safari ya bichi si mnakuja kula keki? Sisi safari ya bichi tuko tunakuja kula ugali.
Ugali mgumu.
Kwenye ugali hapo inakuwaje sijaelewa.
Tunakula ugali kama wewe na birthday yako ujue twendeni tukafanyie bichi, ujue tunakula ugali unawekwa kati. Kila mtu anashika samaki wake mmoja pembeni. Tushagawa watu tuko 20, basi kila mtu atashika samaki la 20. Fungu la samaki mmoja ile mnagawana mpaka 20 mnaenea. Kwa hiyo mnakula ndo birthday ya mtu inafanyika.
Kijeshi jeshi, yani hapo unyama ni mwingi sana.
Ndo ile kizamani, sio sasa. Sasa unakula keki na kijiti.
Na inamaanisha kwamba ilikuwa mnakuja beach mpaka mwe mna shughuli maalum, si ndio, ya kuwaleta beach, lakini sio kwamba tu mtu aje tu kufanya kuenjoy na
Kweli. Of course zamani bichi inakuja siku ya sikukuu. Unaona? Ukija bila shughuli na mama umekuja kufanya mazoezi kwa sababu ya pambano. Lakini kama kuna sikukuu, kuna hizo birthday, sijui kuna hizo kuna nini kuvalishana pete sijui. Ndo zamani unaweza ukaonekana bichi. Na kwa nadra sana. Kwa sababu kwamba nyinyi mkishaenda bichi wazazi wako wote huku wako roho juu.
mwanangu narudi saa ngapi?
Kaenda bichi, si mchezo safari ya bichi.
Leo kaenda
Kwa sababu hakuna video unasema eti bwana mama niko hapa sijui nini, hamna.
ndio
Wao tu wanaenda na muda. Wamesema wanarudi saa 4, mbona mpaka saa hizi hawajarudi?
na kweli, kwa sababu kipindi cha zamani kulikuwa hamna simu, kwa hiyo mlikuwa mnatumia nini ili kupata kwamba nafika sehemu fulani saa fulani, na Sana kivipi au mnatumia njia gani ya kujua kwamba mtu fulani nitaenda kuonana naye hapa kwa muda huu?
Kana shida kuna na wewe, kuna kitu, kuna saa moja ilikuwa inaitwa Kwazi Orient. Hiyo saa sasa hivi inaitwa Kimwekumweku. Lazima nikununulie, ilikuwa inauzwa 250. Yaani hiyo utakaa nayo mkononi kwa sababu ya kucheza na muda ule tulioadiana. Ina maana kwamba tukutane saa 11 jioni. Kwa hiyo wewe yani mpaka saa 11 jioni wewe ushafika bichi. Yaani upotei muda hata kidogo. Sio muda huu mnaitana na simu saa 11, mtu anakuja saa 12 kwa sababu ya simu. Lakini zamani kwa sababu ya saa unakuja bichi mapema muda ule ule na mnakutana. Umeelewa?
Sasa kocha, hebu tuambie, sasa hivi tunaona kina Mandonga, kina Twaha Kiduku, kuna mabondia wengi wanafanya vizuri wa kike na wa kiume wakiwemo. Hebu tuambie, zamani mabondia wa zamani ilikuwaje? Na wenyewe walikuwa na perform vizuri kwenye fighting zao. Fighting zao zilikuwaje? Hebu tuambie.
Zamani kulikuwa kuna maigizo. Zamani kulikuwa kuna kupigana kweli. Ukipigwa ngumi ukizimia hauinuki kweli, ukipasuka umepasuka kweli. Mabondia wa zamani walikuwa wazuri wagumu kwa sababu ya beach.
Ndio.
Unaona? Of course pale feri kuna beach inaitwa Lebanoni.
Yeah.
Pale kulikuwa kuna gym pale.
Ndio mabondia walikuwa wanafanyia huko.
Kama una mechi unaenda kuishi feri. Unakaa kambini kwenye maboti. Unakula ugali na samaki wa kuchemsha chukuchuku. Umenielewa? Na pale kuna watu viongozi kabisa na wanakupa moyo, bwana cheza ngumi uende Ulaya, unaona wazungu hao. Sasa wazungu wanavyotuangalia sisi tunavyokula ule ugali kwenye jungu sahani feri hamna ilikuwa.
No, alikuwa anashinda.
Wanatushangaa sisi ndio tunaona tunaenda Ulaya. Kwa hiyo tunafanya mazoezi mwanzo mwisho. Ndio ilivyokuwaga. Ndio mambo ndio zamani walikuwa wagumu sana.
Na nataka unitajie bichi ambazo zilikuwa yani kipindi hicho zilikuwa pambe, yani ndo zinamshaamsha.
Pambe ilikuwa Dege Beach, Silver Sand.
Ndio.
Ina maana mimi naweza nikaja na huyu, ina maana tumsinichi huyu. Mimi na wewe tukatoroka tukatembea ufuko kwa ufuko mpaka Dege Beach. Ina maana Silver Sand ilikuwa kama hapa, Dege Beach ilikuwa kama kule, lakini unatakiwa uvuke ufukwe kwa ufukwe. Na sisi tukaenda kwetu tukakutana na kampani nyingine kule, tukaondoka na gari lingine tukaja huku.
We.
Ulikuwa una enjoy. Una enjoy vizuri, lakini sasa hivi uwezo ukatoka beach kama Koko kule.
Hatari.
Uende labda feri, bado kuna changamoto.
Au uje huku.
Uje huku uwezi.
Kweli ni ngumu sana.
Zamani tulikuwa tuna enjoy sana beach za zamani. Muhogo ulikuwa unauzwa bei rahisi, dafu ulikuwa unauzwa bei rahisi, lakini sasa hivi muhogo beach shilingi 50,000.
Na swali la mwisho hapa kuuliza, nataka uniambie unaposikia safari ya beach, hii ambayo imeandaliwa, hii boxing ambayo itakuja kufanyikia beach, wewe unahisi itakuwaje? Au ni kitu ambacho, kwa sababu mimi najua kwa kujua kwangu najua kama ni kitu cha tofauti sana kwa hapa Dar es Salaam au kwa Bongo. Wewe unakionaje au unahisi ni kitu cha aina gani? Yaani unahisi kama itakuwaje?
Safari ya beach kama itakuwa boxing, safari ya beach itakuwa sio mchezo. Ninapokuambia watu watakuja asubuhi, si beach tena.
Ndio. Ndio.
Watakula huku, wataoga huku na wataangalia ngumi na wengine hawatarudi. Unajua Uswahilini kule kuna watu unafika, mtu anafika miaka 18 hajawahi kukanyaga beach.
Kabisa.
Sema hii ngumi ya safari ya beach ikija huku, utawaona watu wanapokuja huku kama wote.
Itakuwa mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia kocha mzazi, nilikuwa na mimi Leila Kipinga pamoja na
Lina, tukutane kipindi kijacho safari ya beach.
Safari ya